Nigeria wanashangazwa na jinsi Priscy anavyompenda Juma Jux. Wanasema ukweli kwamba hawajawahi kuona mambo yake akiweka hadharani kama alivyofanya kwa Juma Jux. Inaonyesha penzi limemkaa kooni. Kijana watu katuwakilisha vyema. Mtoto alikuwa ni mtulivu sana huyu Juma, kapata jiko, kila laheri. Ambapo kwa mjibu wa mtu mmoja ambaye anapatikana Nigeria aliweza kudai kwamba hawajawahi kumuona mwanadada huyo akiwa anaweka mambo yake hadharani, akiweka mambo yake hadharani ya kimahusiano, lakini kwa sasa wameweza kushangazwa sana na mwanadada huyo ambaye ni mtulivu zaidi kwa kuweza kumposti na kuweka mambo yake hadharani kwa Juma Jux. Hii imekuja baada ya Juma Jux kuweza kumfuata mwanadada huyu Priscy, ambapo ameweza kutoka Tanzania mpaka kufikia ukweni kwa mtoto huyo mrembo Priscy, ambapo kwa mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Enloa Official anadai kwamba "I have never seen you in love like how you always talk about this man, even when you said you were going to pick up at the airport, and the next thing I saw you dancing on Instagram, you dancing at the airport. I pray you love blossoms and continue to flourish, my dear. Rest bo bo pre baby. Happy married life and happy birthday to you baby. J for JJ. Love JJ. Talk take care of our princess for us all. We dey fight for this side. Oh ma for all of us get day for Uma many more years in grace, love and strength." Akaweka alama ya kopa, ambapo aliweza kuzungumza maneno ambayo yamechanganyikana, maneno ya Kiswahili, maneno ya Kiingereza, lakini pia maneno ya Kinigeria, ambapo yakiwa yanadai kwamba hawajawahi kumuona akiwa na furaha kiasi hicho, ambapo wamemuona akiwa anamsubiria airport, yani hapo kwa Kiswahili akiwa anamsubiria Jux aweze kumpokea, lakini akiwa anacheza airport, akiwa anaonyesha ana furaha, lakini na jinsi gani ambavyo anamposti Juma Jux ni kitu ambacho hawajawahi kukiona kwake, kwa kuwa hajawahi kuweka mambo wazi, huku akimpa tahadhari Juma Jux kwa kudai kwamba jitahidi ajaribu kumtunza na kuwa makini nayo kwa malaika huyo, kwa malkia huyo ambaye hajawahi kuwa na skendo hizo nyingine, huku akidai kwamba wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwa naye kwa muda wote na Juma Jux, huku akimtakia happy marriage life na kutakia uolewaji mwema, huku akimtakia happy birthday, ambapo mwanadada huyo ambaye anajulikana kwa jina la Enloa Official aliweza kutamka maneno hayo kwa kudai kwamba Wanigeria ambao wameweza kushangazwa na kitendo hicho cha mwanadada ambaye hajawahi kuweka mambo yake wazi, basi safari hii ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye amempenda zaidi Juma Jux, kwa kuwa toka alivyotangazia kwamba anaenda kwenye hiyo siku yake huku kwao Nigeria, basi amekuwa akimsubiria airport huku akiwa anafurahia na kucheza kabla hata Jux kuweza kufika, lakini baada ya kufika aliweza kuendelea kucheza huku akiwa anafurahia. Ikumbuke kwamba Juma Jux aliweza kwenda Nigeria kwa ajili ya mwanadada huyo, na huku akipokelewa na mama mkwe wa Priscy, ambapo aliweza kupokelewa na kufuata mila zote za Kinigeria, ambapo aliweza kupokelewa na kuonekana mwenye furaha zaidi, huku mwanadada Priscy yeye ndo akaonekana mwenye furaha zaidi kutokana na kudai kwamba yeye hajawahi kuweka mambo yake wazi kwenye mitandao wala hajawahi kuonyesha furaha yoyote ile kwa mwanamume yoyote, kwa kuwa safari hii ameweza hata kumposti Juma Jux kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo kwa mjibu wa mwanadada huyo anadai kwamba "Even when you said you were going to pick up at the airport, and the next thing I saw you dancing on Instagram." Anasema wakati unasema unaenda kumchukua kwenye uwanja wa ndege, basi ulionekana ukiwa unacheza kwenye mtandao wa Instagram, ambapo umeonekana ukifurahia zaidi kwa kucheza kwenda kumchukua Juma Jux. Juma Jux ambaye ni msanii kutokea hapa Tanzania wa Bongo Flava.
Ameweza kujipatia pisi hilo kali kutokea Nigeria na sasa anaenjoy naye, yupo naye na anatamba naye. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.